Karibu sana katika filamu yetu bomba kabisa siku ya leo. Mimi ni Mr. Zege. Filamu yetu inaanzia hapa ambapo hapa nakutana na jamaa mmoja anaitwa Edward. Anashuka kwenye gari huku mshikaji wetu Sam ambaye kwenye movie hii katumia jina la Solomon anatoka ndani. Wakati anafika nyumbani, mdada ambaye anafahamika kama Naza akamkimbilia Solomon, ikimaanisha kwamba amemisi kwa kipindi kirefu na anafahamiana naye. Lakini bosi wake akamuuliza, kwa nini unamrukia kiasi hiki? Je, unamfahamu? Akamwambia bosi, tunafahamiana na Solomoni, namjua sana vizuri, tumeshawahi kukutana sehemu bwana. Bwana bosi akaona fresh, haina noma. Lakini pia hapo pembeni kulikuwa na mwanadada Esther ambaye yeye yupo katulia tu na wala si mwongeaji sana. Baada ya pale, Edward ambaye ndio baba mwenye mjengo huo akawa anaelekeza majukumu kwenye nyumba yake, ambapo Esther pamoja na Naza bila kumsahau Solomoni walikuwa wakielekezwa majukumu ya ndani kwa sababu hawa wote ni wafanyakazi wake, ambapo Solomoni akakabidhiwa jukumu kubwa la kuwa mpishi humo ndani. Bwana, siku iliyofuata mwanadada Naza ni moja kati ya wadada ambaye alitokea kuvutiwa sana na bosi wake Edward, lakini alikuwa hamaindi hata kidogo pigo za mwanadada huyu. Alikuwa anajipendekeza pendekeza na kuingia ndani kwa bosi, na bosi anapotoka anakuwa na imagine kama yeye tayari kashakuwa mke wa bosi bwana. Anaingia mpaka kwenye bafu la bosi na anatoka akiwa amevaa kingo chake akiwa ana enjoy kweli kweli. Mwanadada Naza ni mwanadada fulani hivi mwenye tamaa tamaa hivi na pesa. Sasa kile kitendo tu cha mshikaji kuwa na pesa za kutosha na yeye ni mfanyakazi wa ndani, akawa anatamani kuishi maisha kama mke na mme. Siku iliyofuata akaanza kuwamegea umbea wafanyakazi wenzake, akaanza kuwaeleza namna ambavyo ametoka kuvutiwa kwa kiasi kikubwa na Edward. Hapa akawa anaomba mbinu za kumtega Edward aingie kwenye mitego yake. Esther hakupendezwa hata kidogo na plani za mwanadada huyu, akawa anamshauri kuacha tabia hiyo ili aendelee kuishi vizuri, lakini Solomoni akaendelea kumshauri na kumpa nguvu kwamba anaweza akafanya lolote bwana. Lakini mwanadada Esther alikuwa ni mwanadada fulani wa hekima, lakini kitendo hicho Naza kinakuwa kinamkasirisha. Anakuwa anamfokea Esther kwa kitendo cha kumzuia tu kwenda kumshawishi Edward ili awe mpenzi wake. Siku iliyofuata kama kawaida, mazoezi ya kumtega bwana, mitego kama kawa, kavalia kijinsi fulani hivi, akaanza kutikisa makalio yake huku akionyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana kumshawishi bosi wake na aingie katika mapenzi naye. Sasa hapa akawa anamsifia tu Solomoni kwamba umependeza, unaweza ukaingia mzigoni kwenda kumshawishi Edward. Akampongeza. Kitu fulani kawa kinamtia moyo Naza kwa sababu alikuwa anaonyesha sapoti kubwa sana na Solomoni ambaye wala hakuwa na kipingamizi chochote kumzuia kwenda kumtega bosi wake. Baada ya pala akaelekea sebuleni na kukutana na bosi wake. Bosi wake akaanza kushangaa tu, akamwambia ni kitu ambacho kikuzoeleka kwa Naza. Kilichofuata tu akaambulia matusi kutoka kwa Edward kwa sababu kitendo alichofanya kwenye nyumba yake wala si kizuri hata kidogo. Baada ya pala akatoka kwa hasira kweli kweli mara baada ya kutolewa maneno makali na Edward. Huku upande wa pili Solomoni pamoja na mwanadada Esther akawa anamuomba Solomoni bwana amsaidie. Mara ghafla tu akaingia binti mchaluko akaingilia kati hapo. Huenda kulikuwa na dalili kama Solomoni anataka kuanzisha penzi na mwanadada huyu. Siku iliyofuata mwanadada alikuwa anajisikia vibaya bwana, alikuwa anaumwa. Hapa Solomoni akawa karibu sana na mwanadada Esther akimkea bwana, akimnywesha dawa huku akimsaidia kwenye kula. Ikawa ni moment ambayo haikumvutia sana mwanadada Naza ambaye alikuja kwa kisingizio kwamba anahitaji pesa yake, kwamba alimuona mwanadada Esther amenunuliwa kinywaji hapo na Solomoni, akaanza kudai pesa yake, akamwambia nipe pesa yangu, nipe pesa yangu. Akawa analazimisha kama mnyang'anyi mwanadada Esther kile kinywaji, lakini bwana mkubwa akamwambia usijali, mimi nitakulipa pesa yako. Lakini dada akaendelea kukazia akisema kwamba mimi naitaka pesa yangu hapa hapa na wala sihitaji kusubiri kwa hapo baadaye. Lakini mwisho wa siku akaondoka bwana, akawaacha Esther pamoja na Solomoni huku akiwa wamekumbatiana hapo kuonyeshana hali ya kuendelea kutiana moyo kwa kipindi ambacho anakipitia Esther. Lakini bado hawajaingia hata kwenye mahusiano. Kwa dalili ambazo zinaonekana ni kama Solomoni kashaanza kudata na mwanadada huyu Esther. Ni kweli bwana. Bwana mkubwa alipoondoka pale akaenda kumwandikia barua bwana mwanadada Esther, akionyesha kwamba tayari ashavutiwa kabisa na mwanadada Esther, na ndivyo ambavyo alifanya, akaandika barua akampelekea ua na akampa ile barua kwa ajili ya kuisoma. Sasa akasema mimi naondoka, nitakuja baadaye kuchukua majibu yangu. Esther akawa anashangaa tu, lakini akapokea barua, akapokea na ua lake na kisha kuanza kuisoma barua hiyo. Barua hiyo ilikuwa ikieleza kuhusiana na nia ya bwana mkubwa Solomoni kumtaka kimahusiano, anataka awe kwenye mahusiano na Esther bwana. Esther alipoisoma barua bwana akawa na tabasamu na kufurahi kweli kweli, akamshirikisha Naza bwana, akawa anaipitia barua akaisoma kwa sauti na anasikiliza. Mwanadada akaonyesha furaha kweli kweli, ni kama na yeye alikuwa ameisubiri sana hii siku kwamba ikitokea siku akaambiwa tu nakupenda na Solomoni hatozunguka zunguka kumjibu bwana. Akamwambia mimi naona kama alichelewa kuja kuniambia, Mimi niko tayari, hata aje sasa hivi nimeshakubali tu. Lakini Naza akamshawishi Esther kwamba unawezaje kuingia kwenye mahusiano na mkaka ambaye ni maskini na hana lolote, hajui hata kuongea Kiingereza, unawezaje kudhubutu kuingia kwenye penzi kama hilo? Mbona kama unataka kupotea mdogo wangu, hata hana pesa, ni mfanyakazi wa ndani. Pamoja na maneno hayo yote ya kumfanya Esther bwana akate tamaa kuendelea kumpenda, yeye alibaki kwenye msimamo mmoja tu kwamba tayari ashavutiwa na Solomoni. Baada ya hapo akapeleka jibu kwamba amekubali na penzi lao likaanzia hapo hapo moja kwa moja. Lakini akaja Naza bwana akawa anawatazama tu huku anatikisa kichwa bwana, moyoni mwake akisema hawa wamepotea, yani maskini kwa maskini wanakuwa na furaha gani hao? Yeye alikuwa amejijengea fikra kwamba mapenzi siku zote ni pesa. Baadaye wakaitwa na bosi bwana chumbani. Baada ya bosi kuwaita, alimruhusu Naza aondoke. Lakini hiki kinachoenda kutokea ni nini? Bosi anataka kufanya nini kwa Esther? Bosi wake akamwambia Esther, nataka unifanyie massage. Sasa hii ikawa ni moja kati ya mtihani mwingine wa Esther, na ni kipande cha jibaba kweli kweli kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Baada ya hapo akaanza kumsogelea Esther bwana. Esther akawa muoga muoga hivi huku hataki hata kumwangalia usoni bosi wake. Esther bwana akawa ni muoga bwana, anaogopa, anasogea ukutani, na baadaye akaona sasa hapa inakuwa ni shughuli kweli kweli. Baada ya kuanza kushikwashikwa akaona dalili hapa ni za hatari, akachoropoka akakimbia huko ndani. Kesho yake kama kawaida penzi lao na Solomoni tayari limeshanoga bwana. Hapa nje bwana wakakutana wakati wanafanya usafi wakakumbatiana. Wakati wanakumbatiana bwana, siku hiyo ikawa si bahati kwao bwana. Bosi naye akatoka nje akakutana na kitendo ambacho anakifanya hapo kikamshangaza kweli kweli. Alichoona kitendo hicho Edward bwana akakasirika kweli kweli na kumfokea binti bwana kwamba ulikuwa unanikataa, unakataa kunifanyia massage bwana, kumbe ulikuwa tayari upo kwenye mahusiano na huyu boya bwana, maskini wa kutupwa. Hivi unanichukuliaje Esther? Manake kumbe ulikuwa unakataa, kumbe unakuja kukaa kwa mshikaji huyu ambaye ni kapuku tu, maskini wa kutupwa. Inawezekana vipi Esther? Edward akamuuliza Esther bwana, kwa hiyo huyu mko kwenye mahusiano? Esther bwana akamtolea uvivu tu bosi wake akamwambia huyu tayari mimi ni boyfriend wangu. Jamaa baada ya pale akamwambia Solomoni, ingia kwenye gari bwana, kwa lazima kweli kweli. Na akatoka pale akimfokea Esther akimwambia kwamba utajua ambacho naenda kumfanya huyu mpuzi wako bwana. Akawasha gari akaondoka, mwanadada akawa analia tu pale. Lakini upande wa pili huku bwana, kumbe bwana kuna siri kubwa sana kati ya hawa jamaa wawili bwana. Ambapo sasa ukweli umebainika ni kwamba hawa bwana ni marafiki wa kutupwa kweli kweli, na wanashirikiana katika shida na raha. Kila ambacho kinatokea kibaya wanashirikiana, na kila ambacho kinatokea kizuri wanashirikiana hawa watu wawili, kwa manake Solomoni pamoja na Edward. Lakini cha kushangaza kingine ambacho ulikuwa ukijui na siri kubwa kati ya hawa wawili bwana, kumbe Solomoni bwana ndiye bosi wa hilo jengo bwana, na ni bosi wa Edward. Mchongo ambao umeusuka hapa ni kwa ajili ya kutafuta mke bwana. Ameshawahi kuumizwa sana kwenye mahusiano, maana yake ilikuwa imekuwa ni ngumu kumpata mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati kulingana na kile ambacho alikuwa amekimiliki, maana yake pesa, alikuwa na pesa maana kweli kweli Solomoni. Wakati ameamua ama kufikia maamuzi ya kuoa, akamtumia rafiki yake ili awaletee wafanyakazi wa ndani ambao atawapima kama mke. Na hapa tayari kashamgundua aliye sahihi, manake ni Esther. Hapa sasa wakazungumza wakamaliza, na kilichopo sasa ni kukamilisha kamilisha tu mitihani ya mwisho. Aliporudi bwana mwanadada Esther akawa na hofu kubwa sana kuhusiana na usalama wa mpenzi wake. Akawa anamuuliza nini ambacho amekufanya, lakini bwana mkubwa akamtoa wasiwasi, akamkumbatia, akamwambia mama la mama, wala usijali kabisa, wewe tulia kabisa, mimi kila kitu nitakisovu kitaisha. Lakini mwanadada akamweleza Solomoni kwamba natamani tuhame tutoke hapa tukatafute kazi nyingine, maana mimi nahofia usalama wako baby. Akampa kisa, akamtuliza, akamsogeza kifuani, akatulia kabisa. Bwana, mahusiano yao yanazidi kukua kila kukicha. Baada ya pale mwanadada Naza bwana akaendelea kumshambulia, ikiwa ni pamoja na kuendelea kumchamba tu kwamba ameingia kwenye mahusiano na mwanamume ambaye hajui hata kuzungumza Kiingereza. Baada ya hapo mwanadada akamjibu tu akamwambia, hata usemeje, mimi siwezi kumwacha Solomoni kwani nimempenda kutoka moyoni mwangu. Mwanadada alikuwa na msimamo huyu. Kesho yake hapa Solomoni, kama ambavyo tunajua huyu ndo bosi sasa mwenye nyumba, akawa anawasiliana na Edward sasa, huku akimwambia kwamba sasa huu ni mtihani wa mwisho ambao tunaenda kuufanya. Sasa huu ni mtihani gani ambao unafuata na ni wa mwisho kabisa ambao utakamilisha misheni yao ambao wameipanga Edward pamoja na Solomoni. Baada ya pale Edward bwana katinga ndani ya mjengo bwana, lakini hapa tunaona ni gari mbili zinaingia kwenye jengo hili la kifahari kweli kweli, na baadaye hapa akashuka bwana mdogo ambaye alikuwa akiendesha gari hiyo, kwamba ni dereva ambaye alikuwa amemkodi ailete gari hiyo. Sasa hii gari inaletwa kwa ajili gani? Tuendelee kuitazama filamu yetu. Baada ya pale Edward akaingia ndani akawaita watu wote nje wakatoka, manake Naza, Esther pamoja na Solomoni wakatoka nje pale. Lengo lake ni nini? Lengo lao ni kuendeleza plani yao ambayo wameipanga. Sasa akamwita mwanadada Esther Akimpa pete sasa ya uchumba, nataka muoe bwana. Akamuuliza kwamba nataka nikuoe mrembo, nataka nikuondoe kwenye umaskini ukaishi maisha ya kifahari kweli kweli, utoke kwa mfanyakazi wa ndani na tuishi pamoja, na tayari nimeshakuletea hii gari, nitakupa na funguo zake hizi hapa, nitakuvalisha pete hii ya uchumba na tayari tutaingia kwenye mahusiano. Mimi nakupenda sana, sitamani hata kidogo maisha ambayo unaishi katika hali hii. Mwanadada Naza huko nyuma akiwa anamshawishi bwana, kubali mwanadada. Huku bwana mkubwa Solomoni akiwa amesubiri tu huu mtihani wa mwisho ambao ameupanga wao, na yeye akiwa na hofu bwana kwamba binti huyu anaweza kuikubali gari hiyo bwana, kwa sababu bwana ni wachache sana kuikataa ofa hii. Lakini cha ajabu kilichotokea, bwana dada bwana akakataa kabisa ofa hiyo, akasema nampenda sana Solomoni na siwezi kumsaliti kwa ajili ya mali hizi. Akatoka pale akaondoka kwenda kumkumbatia Solomoni. Huku bwana mwanadada akaanza kusema nivalishe mimi. Naza bwana akaanza kujipendekeza kwa Edward, huku akimwomba kwamba amvalishe hiyo pete na ampe hiyo funguo ya gari. Edward bwana akawa mkali bwana, akamfokea mwanadada Nazaa ambaye alikuwa anajisogeza sogeza kuomba nafasi ambayo imekataliwa na mwanadada Esther. Na hivyo bosi akaingia ndani kwa hasira, lakini hapa Naza akaichukua pete na akaivaa akionyesha kwamba tayari hapa kashajimilikisha na kilichobaki ni kwenda kuchukua funguo huko ndani. Hii ndio naambiwa bwana, mapenzi sio pesa bwana, mapenzi ni hisia. Baada ya pale bwana bosi akakasirika na akawatimua Solomoni pamoja na Esther. Akasema siwataki humu ndani, akafunga geti na akarudi. Sasa hapa wakabaki majadiliano wakizungumza kwamba waende wapi usiku huo. Lakini kwa sisi wajuzi wa mambo tunajua kabisa huu ni mchongo ambao umetengenezwa na mwanadada anapitishwa kwenye haya ili kupimwa kama ni mwanamke mvumilivu ambaye atawafaa washikaji hao ambao wanatafuta mke wa kuoa kwa sasa. Lakini furaha ilikuwa ni kubwa kweli kweli kwa Naza kwa sababu ameondoka Esther na amebaki yeye sasa na Edward. Solomoni akiwa nje akampigia simu Edward akamwambia sasa it is over, naomba uje ufungue geti. Mshikaji bwana akatoka akaenda kufungua geti, lakini baada ya kufungua geti akamwambia samahani sana bosi kwa kile ambacho tumekifanya hapa. Kitu ambacho kilimshangaza kidogo hapa Esther kwa kumsikia Edward akimuita bosi Solomoni. Hili ni swala ambalo akawa anajiuliza moyoni kwamba kwa nini Solomoni anaitwa bosi na Edward ingawa tunamjua bosi wetu ni Edward. Baada ya kuingia ndani Naza bwana akawa anafoka bwana. Tena maskini wamerudi vipi humu ndani? Akawa anafoka kweli, lakini hakuna ambaye alimjibu bwana. Naza akasema kuwa watu hao walikuwa wastahili kukaa humu ndani, kwa nini tena wamerejea? Lakini Edward akasema sasa ngoja nizungumze ukweli kuhusiana na Solomoni. Solomoni huyu ndo baba mwenye mjengo bwana. Mimi hapa ni mfanyakazi kama nyinyi. Akaanza kutumbua macho kweli kweli hapa Naza pamoja na Esther wakiendelea kushangaa tu kila ambacho anakisikia. Baada ya pale ikawa ni aibu tu kwa Naza, lakini huku kwa Esther ikawa ni kitu ambacho kidogo kilimshtusha bwana. Ikawa ni kitu ambacho kilimwacha na mshangao tu, akiwa hana hata raha, lakini akiwa amekasirika kwa kile ambacho alifanyiwa. Yaani yeye anajihisi kama hakustahili kupitia kwenye vipimo hivyo, maana alikuwa anajijua tayari ni mwanamke ambaye ametimia na ana kila kitu. Kwa hiyo hapa akachukua jukumu Solomoni la kwanza kumbembeleza kwamba ilikuwa ni hivyo, akamweleza nishawahi kuumizwa, nimepitia magumu, kwa ilinibidi tu nifanye hivi ili kumpata mwanamke ambaye nampenda. Kwa mimi sina shida, nishakupata mwanamke wangu na niko tayari kwa ajili ya kukua bwana. Bwana, na huo ndo mwisho wa filamu yetu bomba kabisa ambayo inafahamika kama Love or Money. Unaweza ukabonyeza linki ambayo nimekuwekea chini hapo ili kutazama full movie ya Love or Money ambayo utaitazama mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Mr. Zege, tukutane katika vigongo vingine.